Muungano kwangu mimi umeleta tija, una faida kubwa na upasi kuubeza na wala kuuvunja, kwa sababu yanayoonekana ni sehemu ya muungano, lakini muungano umeimarisha umoja, upendo na kutengeneza stakabali mzima wa nchi kuwa huru. Muungano umetengeneza kupoteza itikadi za watu, kupoteza itikadi za watu kwa watu ni wamoja. Muungano ni jambo la msingi sana kwa sasa, alifai kulihubiri vibaya, kwa sababu haya yote yanayoonekana ni matunda ya muungano.
Na muungano wetu kwamba haujateteleka, umeenda vizuri, na waasisi wetu kwamba tunazidi kuwakumbuka na bado unaendelea kuwa vizuri.
Unatoa angalizo gani ili muungano uendelee kuwa imara?
Okay, ninachosema kwamba naomba tu kutoa maangalizi kwamba kwanza nchi yetu iwe na amani na Watanzania tuendelee kuungana kati ya watu wa Zanzibari na sisi wa Tanzania bara, na muungano uendelee. Na ndio ushauri wangu ndio huo kwa miaka 59 ya muungano.
Muungano wetu kwanza, naomba tuzidi kuboresha amani, upendo, busara na hekima. Na pia katika muungano wetu naomba upamoja uliopo kati ya Rais Samia na Rais wa Zanzibar wazidishe amani na upendo. Na pia katika mikopo wanaotuletea basi wajitahidi kutuletea riba nafuu, zisiwe riba za kutugandamiza wa kina mama wajasiriamali, itakuwa bado hawajatuokoa kwenye mahitaji yetu ya kimsingi.
Mimi namuomba Rais aendelee kuhudumisha muungano wetu, tuendelee kama kawaida, tusije tukafarakana mambo yakawa mabaya kama tunavyosikia nchi za wenzetu.